Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumesafiri salama, tumefika salama. Tunamshukuru Mungu kwenye hilo. Tunacheza na Singida kesho, mechi ambayo najua itakuwa ni ngumu, yenye ushindani. Singida timu nzuri na wachezaji wazuri na technical bench nzuri, kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani na ufundi, lakini kwa kuelewa hivyo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Singida yamekamilika.
Maswali kwa
Kocha, tuambie maandalizi ambayo mmefanya, lakini pia wachezaji ambao mtaenda kuwakosa kwenye mchezo wa kesho.
Nirejee tu kwamba maandalizi yameshakamilika mpaka tumefika Singida, maana tumeshajiandaa, ndio tafsiri yake. Wachezaji ambao tutaenda kuwakosa ni wale wale, lakini labda niwape tu taarifa tu kwamba wale wachezaji walikuwa wagonjwa, Mwenda na Jimson. Mwenda tayari ameshaanza mazoezi mepesi kwa sababu ya kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo na Jimson naye baada ya wiki 2 naye ataingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari, lakini naamini baada ya wiki atakuwa tayari yuko kwenye kikosi. Lakini wengine wote wako vizuri ambao tumekuja nao.
Kuhusiana na watu wa Chama kukosa mchezo wa Tanzania Bara, pengine hii imekuja kuharibu mipango yako ambayo pengine ulitoka nayo Dar es Salaam.
Kwa namna moja au nyingine, ukiwa na mwanao unampenda akiguswa hivi utachukia? Itakugusa, itakuuma. Lakini sitaki kulisemea sana hilo kwa sababu ni taratibu ambazo zifuatwa na wenye mpira wao. Japokuwa naamini kabisa kwamba haya maamuzi yalifanyika muda kidogo. Kwa hiyo kiutaratibu niwaombe tu bodi ya ligi, sipingani nao, lakini wanapotoa maamuzi kama hayo ambao kwa mujibu wa taratibu ni sahihi, basi watufikirie na sisi walimu ambao tunaumiza vichwa vyetu kutengeneza game plan zetu kwa kuamini kwamba wachezaji tunao. Leo nakuja kuambiwa mchezaji wangu baada ya siku 2 acheze, na maamuzi waliamua toka tarehe 4 mchana. Kwa kweli mimi kama mimi imenigusa, na bahati mbaya mimi ndo nilivyo, labda niseme ukweli, imenigusa mimi kama mwalimu na technical bench yangu, kwa sababu mipango yetu yote umetibua, lakini wao walikuwa wanajua, wameamua toka Ijumaa saa 4, sio saa 4, sio mchana, whatever. Ni haki yao kabisa, lakini ningeomba tu na kuwashauri inapotokea jambo kama hili basi waliseme tu mapema, ili sisi wengine wenye kazi zetu huku tuendelee na mipango yetu mingine kwa kazi nyingine. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tutaendelea. Nimekuja na kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kuiwakilisha Simba na tuko tayari kuiwakilisha Simba kesho na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mwalimu Ali, lakini pia na morali kwa wachezaji ikoje kuelekea mchezo huu? Tukiangalia na Singida Big Stars mnalingana alama wote mkiwa mna alama 17, tofauti ni kwamba nyinyi mmecheza mechi 8, wao wamecheza mechi 9. Morali ikoje na
Morali kwamba ni kwamba alama, nikwambie kitu kimoja. Nishasema awali kwamba Singida ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina technical bench nzuri. Kwa hiyo ni mechi yenye ushindani. Ukiangalia hata alama zao utaona kwamba hii ni timu ya kishindani. Kwa hiyo tumejipanga kushindana na washindani. Asante sana.